Wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Busia wamelalamikia kuwepo njama ya kunyang'anywa nafasi ya mmoja wao kuwakilisha katika bunge la kaunti ya Busia kama mwakilishi mteule na nafasi hiyo kupewa mtu asiye mmoja wao. Wamewaonyeshea kidole cha lawama viongozi katika chama cha ODM. Robert Malala na mengi.
Wakiongea na waandishi wa habari nje ya afisi ya ODM mjini Busia, wamesema kuwa ni kinaya kikubwa kwao kusimama na chama cha ODM kila mwaka wa uchaguzi, kisha nafasi yao kupewa watu wasiojulikana katika muungano huo. Watu hao walio na ulemavu wamesema kwa wana haki ya kikatiba kuhusika katika nyadhifa za uongozi, bali sio kupuuzwa kila ifikapo mwaka kuteua viongozi wapya.
Tumepata habari ya kuwa tumechaguliwa watu wale ambao hatujui. Tunataka serikali ya Busia ielewe ya kuwa uwakilishi utatoka katika hii kikundi.
Watu wale tumesikia wamewekwa kwa ofisi ya mheshimiwa hapa kwa kaunti yetu ya Busia County. Hatujawajua, hawajawajua hata walemavu wale wako chini ya mashinani.
2017 tangu wachague wale viongozi ya walemavu hatukupata haki lolote, tukabaki tu tukikaa chini, sisi ni kama takataka.
Kutoka kwa county government hadi national government ni ya kwamba tumenyanyaswa kwa muda mrefu kulingana na uongozi. Uongozi wetu umedidimia ni kwa sababu ya kuchaguliwa viongozi ambao hatupendi.
Wamefichua kwa kama muungano walimpendekeza mwenyekiti wao Ronald Obiero na Bi Grace Akuloba kuwakilisha katika bunge la kaunti ya Busia, na sasa wameshangaza kupata fununu kwa tayari nafasi zao zimetengewa mwalimu mstaafu George Wesonga na Pekol Mrade ambao sio wanachama katika muungano huo.
Mtu kama Dickson Pekol ametunyanyasa muda mrefu, hatujajua anakuanga wapi wakati tuko kwa CBO. Unachukua mtu kama George Wesonga. Hao ni watu ambao wanachaguliwa, tunapowahitaji hawaonekani.
Ile wale ambao wamechaguliwa tumesikia majina yao si katika hiki kikundi.
Tumepata watu wenye wako mbele, nasikia Pekol, George, hao ndio watu wako mbele na sisi hatuwajui. Ombi letu tunaomba, tunataka Grace Kuloba na Obiero watuongoze.
Wametoa changamoto kwa gavana mteule kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma kuingilia kati na kutatua malalamishi yao.
Ninaomba kwa Mheshimiwa Otuoma apate kutusikia na angalie hiyo orodha, wawache kutuchagulia yule mtu mwenye sisi hatumjui.
Gavana wetu wa Busia tumekuchagua kama tumekupenda na tumekuheshimu. Ilikuwa istahili hao watu utuulize, ulize Mr. Obiero ndiye alikuwa kwa kiti, umuulize ni watu gani wanaweza enda kukaa na wewe kwa assembly Busia County.
Vilevile wametishia kuandamana au kulazimika kuchukua hatua za kisheria iwapo malalamishi yao hayatasikizwa.
Waangalie walemavu hisia zao ziko namna gani. La si hivyo, sisi tunasema kwamba tutaketi barabarani, tutalala kwenye maofisi.
Tutashika mabega, tutatembea kwa barabara mpaka kwa Busia kaunti yote.
Ni kwa nini iwe ni hivyo? Ikiwa ilikuwa ni kwamba kuambia watu wakutane, kumbe ni uongo tu. Watuambia kwamba hakuna haja ya kukutana, kile kinaweza kupeleka mbele ni pesa zako. Watuambie ili kila mtu arudi kwao, kila mtu ajitegemee vile, aombe tu Mungu wake amsaidie.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Baraza la wazee wa jamii ya Sabaot katika eneo la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma limeelezea kuridhishwa na jinsi zoezi la uchaguzi liliendeshwa na utulivu unaozidi kushuhudiwa nchini baada ya uchaguzi. Wazee wa baraza hilo aidha wametoa wito